Hello guys, what's up? It's your girl here's a Chilk na hii ni PMTV2 updates, na niko hapa kuweza kukupa habari ambayo bado hujapewa wewe, na unaipata wapi? Hapa hapa kwetu. Kikubwa tu hakikisha umelike, umecomment na kushare, bila kusahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata updates zetu nyingi za kiburudani. Bwana, nina bonge la story nataka nishare na wewe siku ya leo, na story yetu ambayo iko kwenye headline sasa hivi ni kuhusiana na ndugu yetu Mwijaku bwana, tunamfahamu kama chawa tajiri au sio? Ukiachana kwamba ni chawa tajiri, ila pia Mwijaku jamani amesoma na ni mtangazaji pia wa media fulani tu kubwa. Bwana, hapa katikati Mwijaku aliita baadhi ya media fulani kuweza kufanya nao mahojiano fulani kuhusiana na yeye jambo lake, lakini katikati ya mazungumzo ya maneno ambayo alikuwa anazungumza yeye Mwijaku aliwazungumzia baadhi ya wasanii kama Billnass, Rayvanny pamoja na Wolper kwamba ni wasanii wachache sana wenye akili kama zao kuweza kujenga mijengo ya kitajiri zaidi, na amewasifia sana wasanii wengi. Amesema wamekuwa tu ni watu tu wakiishi kwenye apartment lakini hawajengi, na amewakandia sana. Sasa mimi nalojiuliza kwenye akili yangu, au naweza nikasema hata wewe pia utakuwa unajiuliza kama mimi ninavyojiuliza. Hivi unataka kuniambia Diamondplatnumz, Alikiba, Juma Jux, Zuchu na wasanii wengine kibao ambao tunaona wanafanya vizuri na wana hela, kina Ommy Dimpoz, unataka kuniambia wale wote wanakaa tu kwenye apartments, hawana majengo yao? Wewe unaonaje kama shabiki? Hebu nenda ka drop comment yako pale, alafu niambie ni kweli Mwijaku anachokizungumza yuko sahihi, au pengine tu tushamzoea Mwijaku ni mtu tu wa kutembea na kiki azungumze kuhusiana hapa na pale ili mambo yake yaweze kwenda. Hebu nenda ka drop comment yako hapo, ila bila kusahau tu share na wenzio. Anasema kizuri, share na mwenzio. So usisahau kushare, kulike na kucomment video hii bwana. It's your girl here's Chilk. Tukutane tena next time muda na wakati kama huu.